Info Channel. Subscribe now.
Nishafungua sana mageti kwa Lei pale, Vincent Kigosi. Lei anakuja na ndinga yake, akipita mimi nafungua geti anapita.
Yes, habari za muda, habari za wakati, mtazamaji wa Gangana Info Channel. Kuna neno moja la Kiingereza ambalo wazungu wanasemaga golden chance never come twice, lakini wakaja rafiki zangu Waswahili wakasema kosa sio kosa kisha kosa tena. Sasa hapo chagua mwenyewe, utazika utasafirisha. Leo tu karibu sana katika exclusive interview, tunakwenda kuzungumza na mchekeshaji nguli wa miaka hiyo ambaye mpaka sasa hivi anafanya vizuri, lakini hapa katikati kama alipotea mjini hivi, anafahamika kama Kiwewe. Kipindi hicho alifanya vizuri kabisa na komedi yao ile ya The Comedy, ambapo alianziaga East Africa pale wakafanya fanya vizuri, lakini baadaye ikatokea kama mchanganyiko fulani hivi, kila mmoja akala hamsini zake. Sasa leo tuna data nyingi tutazikusanya kutoka kwa mchekeshaji Kiwewe, atuambie kulikoni na yeye kapotea sasa hivi, yuko wapi, anafanya shughuli gani, anajihusisha na nini. Bena, ukipenda chokifanya you can call me Nice Sauti na Nasi. Hivi ndio tunavyoendaga. Tunapatikana YouTube, Facebook, Twitter na Instagram, kote kote huko tunatumia jina moja la Gangana Info Channel. Kama huja subscribe, fanya kusubscribe, bonyeza alama ya nyekundu iliyoandikwa subscribe, bonyeza alama ya kengele ili kuweza kuwa wa kwanza kupata info new updates. So mbaya so kesi ukanifollow pale kwenye Instagram, hint blue button iliyoandikwa follow, alafu nitakufollow back, maisha yakae sawa zaidi. Yes, leo nikasema hata bana, ngoja nitoke kidogo ofisini bana, ni move bana, nikamtafuta Kiwewe mwenyewe, kwani jamaa yuko wapi? Miaka yote hatumsikii, matumaini vipi Kiwewe? Bana, jamaa nimemkuta bana. Kiwewe, inakuwaje?
Kwenye mambo yangu huwa anakujaga hapa kuchagua viungo vya kuwekea maua.
Hizi ndo mishe zako hizi unatengeneza?
Sio kwamba nauza, yani hapa nimekuja kuchagua chungu kimoja cha kuwekea maua. Si unajua sisi tunapenda mambo ya maua maua.
Mambo ya maua nini?
Ili hata kama baadaye mama watoto anasema niletee maua, unamchumia tu nyumbani pale.
Ah, okay. Kiwewe, siku hizi za siku fresh kabisa bana Kiwewe.
Niambie za siku.
Ila tunabaki kukuona tu kwenye mitandao ya kijamii huko like, lakini Kiwewe kama ulipoteaga kipindi cha nyuma fulani hivi hapa, hebu tuambie kulikoni, ulipigwa na mvua gani hapo Kiwewe?
Mna shughuli zingine zinaendelea, kazi zingine zinaendelea, kwa sababu unaambiwa mtu akiwa kimya sana, unajua kuna kitu anakiandaa. Inawezekana anaandaa mlipuko ama bomu fulani. Kwa hiyo mimi sio nimekaa kimya, mimi sasa hivi nipo, sasa hivi mimi mtangazaji.
Bana.
Mimi sasa hivi natangaza. Presenter tu, Sibuka FM, kwa hiyo ndio nipo hapo natangaza. Ukiwa unafungulia 94.5 basi unakuwa unanipata. Kuanzia Jumatano, Alhamisi na Ijumaa kwenye kipindi kinaitwa Gospel Empire.
Lakini sawa, kabla hatujafika huko, Kiwewe ni moja kati ya wachekeshaji ambao wanapendwa sana mtaani na watu, na dimandi yenu pia ilikuwa ni kubwa sana kwa kipindi hicho. Sasa mtu akasema mi natamani kuendelea kumuona Kiwewe, lakini simuoni Kiwewe, nataka nikiwasha kideo changu nimuone Kiwewe, lakini sasa hizi unatuambia tena upo kwenye masuala ya utangazaji, vipi?
Ndio. Unajua kuna kipindi mtoto ataachana,
Unasemaje? Ah, tuko vere.
tuko very poor.
Tuko yeah.
Kuna kipindi baba mtoto ataachana na yaani mtoto ataachana na baba yake na mama yake na kwenda kuanzisha maisha mengine. Ndio maana mtu anapoolewa anaambiwa bwana utaachana na familia nyingine. Kwa hiyo mimi nimeungana na timu Sibuka kwenye TV nipo, ila sasa hivi wanafanya sana kwenye YouTube. Ukiingia YouTube Kiwewe Comedy unanikuta kule. Kwa hiyo mimi nafanya sasa hivi za kulipwa. Unajua kuna kipindi fulani mlikuwa mnafanya ili mradi kutafuta majina. Sasa hivi namshukuru Mungu kwamba tayari kwamba Mungu namshukuru kwamba sasa hivi najulikana, nafahamika. Kwa hiyo sasa sidhani kwamba nicheze sana vya bure bure, yani bure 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 bure. Yaani mtu anakuja kuchukua tu akiwa na 30,000 yake 50,000 njoo ushuti. Mimi sio hivyo. Mimi wagahama. Ndio maana unikute kwenye tamthilia nyingi unioni. Kwa sababu bajeti yangu mzigo nikiweka mezani bajeti mzigo ambayo unaweza kununua hata bodaboda. Umeona? So unachukua senti ndogo kwa sababu unakula leo kesho zinakuwa imeisha. Hapana, watu wajipange, wakimhitaji Mchaga wa Kishumundu, Mchaga wa Kishumundu wajipange bwana.
Umesema kwamba sasa hivi mtu akikuhitaji unaangalia sana mzigo, na Sio kama zamani ulikuwa unaangalia kutengeneza jina. Kwa hiyo unamaanisha kwamba kipindi kile mlikuwa mnafanya East Africa the Comedy. Ina maana mchele kule mlikuwa mpate mchele?
East Africa TV naishukuru kwa pale waliponitoa na kunifikisha pale, tulikuwa tunapata mchele. Tulikuwa tunapata mchele, mage ngawila. Tulikuwa tunapata vizuri tu mpaka wengine kidogo. Tunamshukuru Mungu na tunaishukuru IPP Media kwa kutufanikisha na kutusogeza sehemu fulani. Mpaka sasa hivi mtu unajivunia kidogo, hata kama utaondoka duniani ukasema ukazikwa, unaenda kuzikwa kwenye kiwanja chako. Sio tena za kuchagulia tumpeleke Kinondoni ama tumpeleke Sinza. Unaambia nipeleke kwenye kiwanja changu pale.
Na Wachaga mnazikwaga nyumbani yani.
Sisi Mchaga hata kama atafariki Ulaya lazima apelekwe Moshi. Hawezi kuzikwa ugenini Mchaga hata siku moja. Never ever. Never ever. Kwa hiyo sasa tunamshukuru Mungu, naishukuru East Africa. Siwezi kusema ilikuwa poa haitulipi, ilikuwa inatulipa vizuri tu. Ndio maana mpaka leo ukaniona na mikataba ndio ilikuwa imefikia mwisho, kwa hiyo tukaachana hivyo, lakini kwa nia njema.
Okay. Tukiachana na kipindi cha nyuma hapa kuna picha zilikuwa zina trend na nini, like hii hasa inakuja kutokana na ukaribu wenu wewe na Bi Matumaini, swaiba wako wa karibu kabisa. Kuna kipindi ilionekana like Kiwewe na Matumaini mambo yente bana, kuna namna fulani hivi kwamba mmeoana harusi kubwa nini, kumbe ni picha ama ilikuwa ni nini? Ni kweli, sio kama watu tunajua bana ilikuwa picha zile, kumbe watu wanakula vya ndani.
Ile na Matumaini haikuwa kwamba tumeoana wala ilikuwa kwamba ya sijui namna gani. Ile ilikuwa ni tangazo, tulikuwa tunafanya tangazo la jamaa mmoja alikuwa na saluni zake. Kwa hiyo sisi tulifanya kiki ile. Ile ni kiki kwamba Matumaini na Kiwewe wafunga ndoa, na kweli Tanzania mzima ikapokea. Kila mtu tunapokea pongezi kutoka Afrika Mashariki na duniani, bwana Kiwewe umeoa, hongera baba, hongera. Kwamba mimi sijaoa Matumaini. Matumaini ni best friend, rafiki yangu tu, kwamba ile ilikuwa ni kiki. Hii mjini watu tuishi hapa.
Kuna ukweli wowote kwamba wewe ndio uliomtoa Matumaini, wewe ndio uliompa jina Matumaini?
Kusema ukweli kipindi hiko nipo Kaole Sana Group pale, ilikuwa kwamba vipaji vikikutana pale mnakuwa kwamba sometime mnatafutiana majina. Mimi nilikuwa nafanya sanaa na nani Matumaini. Kwa hiyo Matumaini ilitokea tu jina kwamba lilikuja tu, kuna siku tulikuwa tumeenda kufanya mazoezi kwa Mwalimu Kevin Bahari Beach. The comedy, tulipopiga comedy, mwisho wa siku mimi likanitoka jina Matumaini, yani sina matumaini. Matumaini yangu yamepotea. Kwa hiyo mwisho wa siku nikakujikuta lile jina ndo limemkaa yeye, Matumaini. Kipindi cha kwanza tulivyofanya Baragumu ilikuwa inaitwa TVT, alikuwa anajiita Angwisa.
Jita?
Angwisa. Kwa Kinyakyusa inafahamika hiyo. Angwisa ina maana gani? Kwa sasa ile jina nikaona mimi mbona jina hili alikai, alisaundi kwa Matumaini. Nikamwambia bwana wewe ni Matumaini, utaitwa Matumaini. Mpaka leo Matumaini huyo hapo anamuita Matumaini na ni maarufu.
Kwa hiyo wewe ndio uliyempeleka Matumaini mjini. Hebu mwambie kabisa bana, mimi ndio nilokupaka ile jina ambao sasa linakupa ndalama vibunda.
Matumaini mwenyewe ananiona hapa, ananitazama kwenye Gangana kwamba Matumaini mwenyewe unajua kwamba jina lilitokea wapi na mimi ndio nilokupa. Nashukuru kwamba ulilikubali na ukalipokea mpaka ukakubali kwa sababu jina linanifaa. Na kweli ile script ambayo ya sini ya kwanza tu Matumaini akakubalika moja kwa moja. Watu hawa Matumaini, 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 Matumaini. Huyu hapo kwamba anajua Matumaini na ni yametokea kwa best yangu sana wakufa na kuzikana.
Moja kati ya urafiki ambao haujai kuwa na mushkeli tokea kitambo, way back, kwa sana mnapendana sana na Matumaini. Na sasa hivi nimeona mna ngoma ya pamoja. Wimbo mmoja umetoka na unafanya vizuri. Mimi sikuwahi kujua mnaimba.
Tunajaribu. Waimbaji wapo wakene Ambwene Mwasongwe huko. Wakene nani God nani wanamuita nani? Kwa Dr.
Like gospel.
Kubuya huko wanaimba wao kama Chiriku. Sisi tunalashasha, tukipata tu nafasi ndio tunaimba. Kwa hiyo tunamtukuza Mungu kwa namna moja ama nyingine, kwa sababu ile nyimbo ilikuwa ni ya kumtukuza Mungu. Basi nyimbo zetu zilikuwa inaitwa Amani ya Bwana, Tukue, Mungu nimepona na unaweza.
Lakini kwa namna nilivyoisikiliza ile ya juzi ambayo ulinitumia, niliona ni gospel moja nzuri sana ambayo mkakaa Mkaendelea na hii combination yenu kati ya wewe na Matumaini, mnaweza mkafanya kitu kizuri kwenye gospel. Na je, unaona hii ni njia sahihi sasa ya kuweza kuachana na masuala mengine mkajikita moja kwa moja kwenye gospel, kwa sababu mmeonekana pia tayari wamewapokea mashabiki?
Sisi tupo kwenye Injili na tupo tunamtumikia Mungu, na hiyo ipo ndani ya malengo yetu kwamba nyimbo na kumtumikia Mungu, lakini kwenye vipaji vya kuigiza hatuachi. Yaani mpaka tutazeeka tunaigiza, kwa sababu ni uigizaji haujakatazwa hata na Mungu kwamba fanyia uigizaji msifanye, hapana. Ni kazi ambayo ipo kwetu sisi, ipo damuni. Mimi ukinitoa maisha yangu yote ya vitu vingine ni sanaa, kuigiza tu. Hivi vingine vinakuja kwa sababu vipo ndani ya sanaa yangu. Ndio maana utakuta sehemu nyingine napata nafasi kiubwete ama kwa sababu ya nini? Sanaa. Kwa sababu sehemu ambayo nitapita mimi wewe upiti. Umeona sehemu ambayo mimi nitaenda nitafika, wewe huwezi kupita kwa sababu tayari watu wanaangalia jina. Jina ambalo ndio linanibeba. Ndio maana hata kwenye foleni, ila utakaa kwenye foleni ya kungolewa jino. Kwenye foleni ya kungolewa meno mimi nitakaa kidogo kwa sababu ile sio harakia. Kwa sababu kwenye foleni ya kungolewa meno huwezi ukaharakia hata siku moja. Na hilo utaambia hivi, oya zamu yako zunguka. Zamu yako hiyo. Kwa hiyo hivyo kwenye kuharakia kwenye huduma ya meno, kungolewa meno, na tunajua jino tunalijua.
Okay, nimeona Diamond kuna kipindi alimchukua mkali wenu, akamchukua na yule mwenzake na mkali wenu. Je, kama ikijitokeza nafasi Diamond akakuchukua, bana Kiwewe, njoo nataka tufanye wote kazi pamoja, njoo kaa hapa chini ya Wasafini tufanye kazi pamoja, upo tayari?
Kikubwa ni makubaliano na kukaa chini na kupatana. Hamna kitu ambacho kinashindikana duniani. Bwana Kiwewe njoo hapa, mikataba hii na hii tunataka tufanye hivi. Kwani sikubali? Mimi ni nani duniani hapa? Ni nani? Mimi hata wakitokea watu gani? Mimi naangalia kwamba mikataba. Unajua tunaenda kwa mikataba. Bwana, mkataba wangu utakuwa miaka 2 ama 3, unatakiwa ufanye hiki na hiki na hiki. Nafanya.
Ehe.
Siwezi kukataa. Asema Diamond, asema Kiwewe njoo tufanye mikataba sio nini na nini, ufanye comedy. Mimi ni nani sasa nikatae? Kwa sababu tunaangalia kila kitu kiende kwenye maisha. Kwamba siwezi kukataa.
Mwingine akasema bana Kiwewe nyota yake ipo kwa Matumaini, Matumaini ndio irizi lake. Ikatokea tu pap kamwacha Matumaini kwenye urafiki na masuala ya kisanaa. Kiwewe chali kifo chake ndo hichi hapa kwenye fani.
Anapotea.
Wewe unamjibuje mtu wa hivyo?
Mimi nikwambia kitu kimoja, kwa sababu mimi ni jeshi, naweza kusema jeshi la mtu mmoja. Ndio maana mimi kipindi nafanya audition ya East Africa TV tulikuwa tu kama 700 hivi. Na tulienda kwenye audition na Matumaini. Na kitu tulivyoenda mimi nikapita kwenye tulipita watu 24, Matumaini akapita, tukapita wote. Lakini tulivyoendelea Matumaini akatoka kwenye audition. Tukachaguliwa watu 6. Kwenye watu 6 tulichaguliwa tukaenda Bagamoyo. East Africa TV wakatupeleka Bagamoyo kutusomesha. Ni mimi nimesomea sanaa na nina cheti changu cha sanaa. Tukakaa Bagamoyo, nimesomea sanaa.
Umesomea kabisa. Kwa hiyo mwambie kabisa mtu ambaye alikuwa anahisi kwamba bana Kiwewe anakuchekesha tu nimekuja tu, lakini kumbe sio tu imekuja pamoja na kipaji, ni kwamba umesomea.
Nawaambia wanaonitazama Gangana Info kwamba Kiwewe ni msomi wa Bagamoyo. Chuo cha sanaa Tasuba. Akitu Bagamoyo. Niombe niwarekebishe tu watu ambao wanasema kuna chuo Bagamoyo. Bagamoyo tuseme kama Kawe. Alafu ndani ya Kawe ndio kuna kiwanda pengine fulani au utengenezaji wa madude ya nani urembo. Kwa hiyo Tasuba ni chuo cha sanaa Tanzania. Kwa hiyo mimi nimesomea chuo cha sanaa Tasuba, kipo Bagamoyo. Kwa hiyo nina cheti changu na certificate yangu kwamba kitu ambacho naigiza nimesomea. Ndio kwamba najua miko hii nasema kuna miko fulani natakiwa tufanye hivi. Tofauti na vijana wa sasa ambao wanakuja wao uigizaji wao wanachukulia kama uigizaji ni yani simple. Like any simple, akikurupuka leo kaamka kapiga mswaki yake, mswaki kachomeka kichwani, anaigiza. Tunaigiza kisomi, tunaigiza kwa data, full data. Kwamba mimi ukiniambia niigize wakati gani, maadili ya Tanzania yanatakiwaje. Ndio maana mimi unikuti naigiza vitu vya ajabu ajabu.
Okay, mbali na kusomea chuo cha Tasuba, labda tungependa kufahamu your educational background. Kuanzia umeanza mpaka, yani in short, ukiachana mbali na kusomea sanaa.
Huwa naeleza sana kwa vyombo vya habari, ma TV, ma radio huko naelezaga. Itambulike tu Kiwewe msomi. Maana wengine wanasema unaona kama umefika chuo sasa unaongeaga Kiingereza kwenye comedy zako. Zile huwa zinanitokaga tu. Kiingereza huwa nikiwa naigiza kinatokaga tu. Automatically, this is it. Yaani kwamba vinatokaga tu automatically. Kwa of course kwamba mimi sijasoma kihivyo kama watu wengine wachukulia huyu msomi ngoja tumpe kazi. Sijui maana unaweza ukapewa kazi ya contractor au engineer ukakuta baada ya kujenga nimevunja hilo gorofa. Kifupi kwamba wajue tu kwamba na mimi nimesoma elimu kama zao, lakini nimeongezea tu elimu yangu kile kitu ambacho nakifanya ya sanaa ndio ambacho nilitakiwa niende kukiboresha kwenye mambo yangu ya sanaa. Ndio maana hata wewe mtangazaji umesomea utangazaji.
Unapenda Kiingereza?
Kiingereza nakipenda, lakini sometimes Kiingereza kama kelele kama una pesa. Yaani ukiona hata njuluku mfukoni mane kuongea Kiingereza mimi naona kama unanipigia kelele tu.
Shilole unamjua?
Shilole ni dada yangu namjua, kwa nini simjue Shilole?
Sasa kwa nini msiungane naye mkafundishana Kiingereza? Shilole anajua Kiingereza, Kiwewe.
Shilole anaupiga mwingi, Shilole anaupiga mwingi na Kiingereza anajua. Unajua nini? Mimi namkubali Shilole kwa kitu kimoja. Kwamba sio mtu ambaye anaona aibu kwenye kuongea. Unajua Kiingereza yaani Kiingereza usipokiongea tu kinachacha. Ndio unaambiwa speak very well. Speak out, public figure and listening you. Umeelewa? Hapo nimekupigia Kiingereza hapo.
Hapo umemwambiaje?
Wewe tafsiri. Wewe tafsiri.
Okay, poa. Mr. Kiwewe. Sasa hivi tasnia ya uchekeshaji Bongo unaionaje? Yaani kipindi ninyi mnachekesha ama content zenu ninyi na content za wachekeshaji wanaochekesha sasa hivi. Hebu nipe utofauti.
Utofauti upo kwa sababu zamani sisi tulikuwa kama tunaigiza tupo vitani. Yaani kwamba unaambiwa unaenda mazoezi kila siku kama umeajiriwa ofisi, Jumatatu mpaka Ijumaa unafanya mazoezi, sometime mpaka Jumamosi na Jumapili unafanya mazoezi tu. Yaani kila siku unaenda mazoezi. Lakini sanaa sasa hivi tofauti wake, watu hawana vikundi, hawana maeneo ya kukutana.
Gangana's Info Channel. Subscribe now.